Dodoma. Wananchi hao unaoona hapa wa Dodoma wana changamoto kama walizo nazo Watanzania wengine. Tuna njaa na usikute tuna njaa kuliko mikoa mingine, lakini sisi changamoto zetu zinaelemewa zaidi na kukosa haki yetu ya ardhi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tumepata mauaji ya kamanda wetu Mbabala akiwa anaongoza mapambano ya kudai fidia ya ardhi ya watu wa Mbabala. Kamanda yule aliuawa. Lakini nimetoka juzi kuongea na makamanda wa Msalato, wananchi wa Dodoma wanaoishi Msalato wanalia ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Dodoma wanaoishi Chihikwe wanalia ardhi. Wananchi wa Dodoma wanaoishi Makutupora wanalia ardhi. Ardhi Dodoma imekuwa ni changamoto kubwa. Migogoro ya ardhi Dodoma imeshindwa kupatiwa ufumbuzi, lakini fidia ya ardhi ya watu wa Dodoma imeshindwa kulipwa. Haki ya watu wa Dodoma kumiliki ardhi imepokwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leo watu wa Dodoma mnakuwa wazito kusogea, lakini ukweli ni kwamba mimi nimefanya siasa Tanzania nzima, almost Tanzania nzima. Ukweli ni kwamba sisi tuna shida kuliko Watanzania wengine wa maeneo mengi sana waliochagua kuikataa CCM. Wamechagua kuikataa CCM wakiwa na raha. Tunaijua Kilimanjaro, tunajua Arusha kwa maana ya kanda ya kaskazini, tunajua kanda ya Nyasa alipotoka mchungaji Msigwa, tumeenda Kigoma, hawana njaa kama tulionayo watu wa Dodoma. Lakini wenzetu wamekubali kuikataa Chama cha Mapinduzi, wenzetu wamekubali kukataa hii serikali na udhalimu wake. Leo watu wa Dodoma mnakaa nyuma kwa raha gani? Mimi kila siku nawaambia na nitaendelea kuwaambia, tutaendelea kuongoza haya mapambano bila kujali kitu chochote. Nimemsikia baba yangu mzee Kudugwa anasema eti mna hoja zenu kwamba kuna watu wanasema baba yangu amezaliwa CCM, baba yangu CCM. Nyinyi mtakuwa mnamfahamu baba yangu mzee Madoga. Baba yangu mzee Madoga amekuwa kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Baba yangu mzee Madoga amekuwa diwani wa halmashauri hapa Dodoma. Lakini mimi tangu nina umri wa miaka 19 niliikataa CCM, sijawahi kuwa mwanachama wa CCM, nimegombea ubunge na baba yangu amenisapoti kwa sababu anafahamu CCM imeshindwa, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa na haitokaa iweze kamwe. Peoples, peoples. Cha naomba niwakumbushe, Dodoma mnachofanya kitaendelea kutupa laana vizazi na vizazi. CCM imeendelea kujificha Dodoma kwa sababu ya unafiki wenu wagogo wenzangu, kwa sababu ya unafiki wenu wana Dodoma wenzangu. Kura zinazopigwa kanda ya kaskazini, kura zinazopigwa kanda ya Nyasa kuikataa CCM zinakuja kufidiwa Dodoma. Uongo kweli? Mnafidia kura za Watanzania walioikataa CCM. Hiyo ni laana na itawatesa na itawaumiza vizazi na vizazi. Naomba tuendelee kuunga mkono siasa hizi za mageuzi kwa maslahi ya kizazi chetu. Labda niwaambie kitu cha mwisho kidogo tu. Sisi tunadai katiba mpya. Nafikiri watu wa Dodoma mnadhani kina Aisha wanadai katiba mpya ili washinde ubunge. Hiyo kweli inaweza ikawa ni sababu yetu wanasiasa, lakini tunadai katiba mpya na tunaomba na nyinyi muungane na sisi kwa sababu ina maslahi na maisha yenu. Ardhi hii tunayoililia leo, mizizi ya migogoro ya ardhi Tanzania ni katiba mbovu inayompa mamlaka rais kuwa mdhamini mkuu wa ardhi ya Tanzania. Maana yake ni kwamba rais akiamka asubuhi akiamua kuchukua hiyo ardhi anaichukua wakati wowote. Ndio maana mnadanganywa mpishe maeneo kwa sababu ya shughuli za umma, lakini maeneo yanaenda kupimwa na kuuza kidhalimu, yanapimwa na kuuzwa kwa gharama kubwa tofauti na hiyo mnayopokwa. Ripoti ya CAG ya mwaka 2022-2023 ilionyesha hundi zilizochacha za zaidi ya milioni 330. Ni kwa sababu wananchi waliokuwa wanatakiwa kulipwa fidia yao walisusia ile fidia. Sheria ya ulipaji wa fidia inaelekeza fidia lazima iwe prompt, lazima iwe full and fair. Hicho ni kigogo. Kwa Kiswahili maana yake fidia inatakiwa iwe ya haki, inatakiwa iwe ya wakati na inatakiwa ilipwe kwa mkupuo. Kuto kulipa fidia kwa mkupuo ndio kumefanya wananchi wasusie hizo fidia na ndio kunafanya hizo hundi zionyeshwe zimechacha, na baadaye wanachukua hizo pesa wanazielekeza kwenye mahitaji mengine au matumizi mengine. Unakuwa ni wizi na dhulma kwa watu wanaopigania ardhi yao. Adha, asalamu alaikum. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawapenda sana na tutaendelea kuongoza mapambano Dodoma. Asante sana.